Wengi tunayafahamu na kuyakumbuka yale aliyokuwa akiyafanya Paul Makonda enzi za uongozi wake alipokuwa amepewa dhamana ya kuongoza mkoa kama mkuu wa mkoa, ambapo alikuwa anauongoza mkoa wa Dar es Salaam. Makonda aliweza kufanya mambo mengi mabaya ikiwemo kuvamia baadhi ya vituo vya redio mfano Clouds Media House na kadhalika. Makonda alikuwa anafanya kazi vizuri mno, mfano usafi, alihakikisha mkoani kwake panakuwa pasafi na kutokomeza matukio yote ya kijambazi na kadhalika. Wengi tuliweza kusema kwamba japokuwa Makonda alikuwa anafanya kazi, lakini kuna makosa alikuwa akiyafanya alipokuwa madarakani, na makosa yake hayana tofauti sana na yale makosa ya Sabaya. Swali ni je, kwa nini Sabaya amekamatwa na Makonda ameachwa wakati wote ni wakosefu? Au kuna nini ambacho kiliweza kuendelea hapo katikati kati ya Sabaya na Makonda? Manake wote walikuwa ni wakosaji na wote wana makosa yanayofanana, lakini cha kushangaza zaidi ni kwamba Sabaya ametiwa nguvuni na amekamatwa na kushtakiwa, lakini Makonda ameachwa. Kuna nini kinachoendelea hapo katikati? Basi yote haya utayapata ndani ya video hii. Kikubwa ni kusihi uweze kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho, lakini pia kama bado haujasubscribe katika chaneli hii, basi hakikisha una subscribe kwa kugusa subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii, kisha washa alama ya kengele itakayokuwa imejitokeza, na hapo utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata taarifa mbalimbali na video zetu pindi zinapowekwa au kupostiwa katika chaneli hii. Sasa wengi tunafahamu ya kwamba Askofu Gwajima pamoja na Makonda hawaelewani kabisa, ambapo kipindi kile cha utawala wa Rais John Joseph Pombe Magufuli ambaye kwa sasa ameshaiaga dunia, ni hatupo naye tena. Gwajima alikuwa anamponda sana Makonda huku akimuita Bashite na kutoa siri nyingi sana za Makonda na kufikia hatua ya kusema kwamba Makonda hata utawala wake ni wa kipuuzi kwa sababu hana elimu ya kutosha. Na alifikia hatua ya kuweza kutuambia sisi wananchi au Watanzania ya kwamba Makonda alikuwa na vyeti feki, yani hakuwa na elimu ya kutosha, na hiyo ilikuwa chanzo ya yeye kuweza kununua vyeti, ambapo Gwajima aliweza kusema ya kwamba ni vyeti feki ambavyo Makonda alikuwa anavitumia katika utawala wake na mambo mengine kadha wa kadha, ili kuweza kupata vitu mbalimbali ikiwemo uongozi na kadhalika. Sasa kumeweza kuzuka mzozo mkubwa juu ya Sabaya kukamatwa, huku watu wakihitaji Makonda pia akamatwe, kwani naye hana tofauti na Sabaya, maana wote walikuwa ni wakosaji walipokuwa katika madaraka. Basi mimi sina la ziada, naomba tu niwatakie siku njema na asante kwa wote mliokuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Lakini pia unaweza kutuachia maoni yako hapo chini upande wa comment section. Asante na tukutane wakati mwingine.